Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema mpango wa kutekeleza sheria ya bima ya safari kwa watalii wanaoingia visiwani humo bado uko pale pale kuanzia Oktoba Mosi mwaka huu. Msisitizo huo umetolewa mapema hii leo na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum alipozungumza na waandishi wa habari akiwemo mwenzetu Mtumwa Saidi. Mtumwa, Waziri Saada anasema wamejipangaje kuitekeleza sheria hiyo?
Asante sana Rebo. Ni kwamba kilichofanyika kwa sasa, Wizara ya Fedha kupitia shirika la bima la serikali la Zanzibar imekuwa ikikutana na makundi tofauti tofauti ya wadau wa sekta ya utalii ikiwemo mashirika ya ndege, wamiliki wa mahoteli na migahawa mikubwa. Na katika mazungumzo yake amesema mpango wa bima uko pale pale na kwamba tarehe mosi ndio rasmi itaanza kutumika. Hivyo mtalii yoyote atakayekuja Zanzibar lazima atalazimika kukata bima hiyo ya safari, ambapo kwa mtu mzima atalazimika kulipia dola 44 na mtoto chini ya umri wa miaka 18 yeye atalipia dola 22. Lakini tumsikize kile Waziri Dr. Saada amekisisitiza kuhusiana na bima hiyo ya safari.
Bima safari ya Zanzibar kupitia shirika letu la bima la Zanzibar ZIC inaanza rasmi tarehe 1 Oktoba 2024. Kwa maana wale wageni wote ambao sio wa Tanzania wanaoingia Zanzibar, kifika ile tarehe, yani ile saa 6 usiku ya kuingia tarehe 1, hii bima imeshaanza kufanya kazi. Jambo la kufurahisha ni kwamba kuna wengine tayari wameshafanya malipo yao, kwa sababu tayari watakuja Zanzibar katika tarehe ambazo zinaangukia katika kuanzia mwezi wa Oktoba kwenda mbele. Kwa hivyo hili jambo ni kwamba kama ilivyotangazwa na serikali kwamba litaanza tarehe 1 Oktoba 2024. Lakini manufaa yake na itakuwa ni dola 44 kwa mtu mzima kuanzia miaka 18 kwenda juu, lakini itakuwa ni dola 22 kwa vijana ambao watakuwa ni umri wa miaka 18 kuja chini mpaka miaka 2, na wale ambao miaka 2 kwenda, yani kwenda chini, wao watakuwa na, yani hawatolipa, lakini watapata benefits zile zile.
Ikumbuke kwamba serikali ilitoa tangazo la kuanza kutumia bima hiyo tangu mwezi wa 7 mwaka huu na utekelezaji wake utakuwa ndio mwezi wa 10 na utakuwa ni utekelezaji endelevu. Na hii wanataja kwamba itasaidia watalii wanaokuja Zanzibar pindi watapokutana na majanga mbalimbali, basi bima hiyo itaweza kufanya kazi na serikali itasimamia kwenye suala hilo. Na kuna miongoni mwa hospitali ambazo zimeteuliwa na serikali kwa ajili ya kuwashughulikia watalii ambao watakutana na majanga hayo, ikiwemo hospitali ya mkoa wa Lumumba, hospitali ya Tasakta na hospitali nyingine ambazo zitakuwepo ndani ya Zanzibar au nje ya Zanzibar. Kwako Raymond.
Mtumwa, katika mpango huu serikali kupitia alichokisema Waziri Saada Mkuya Salum kwenu waandishi wa habari, kuna kitu ambacho wanakikadiria kwamba wanatarajia pengine katika mwaka huu wa fedha wanaweza wakaingiza kiasi fulani kupitia makato hayo, na endapo mtu amelipia na hajapata madhara yoyote anarejeshewa.
Hapo ndo bado hawajaweka wazi kwamba watarejesha hizo fedha au la, lakini ni kwamba mpango ndo uko hivyo, na ikumbuke kwamba kama amekuja mtalii mara kwanza pesa yake haijatumika, basi serikali watatazama namna gani ya kufidia kwa mara nyingine atapokuja nchini. Lakini bado amesema wanaendelea kuongea na wadau mbalimbali kuona kwamba hicho kinakuwa sawa. Na katika mazungumzo bali ya yeye Waziri Saada, lakini wadau wa utalii wao waliomba kwa zile nchi za Afrika watalii wanaokuja Zanzibar, basi wao wasilipie bima hii kwa sababu ni ndugu zetu kama Kenya, Mombasa na nchi nyingine ambazo za jirani, kwa sababu wao kama ni Waafrika, kwa hiyo hawana haja ya kulipa bima, ingawaje sheria bado haijaweka wazi kwenye swala hilo. Na yeye kama waziri alisema atarudisha kwa wenzake kujadiliana namna gani kwa zile nchi ambazo ziko karibu na Tanzania zisiweze kuzilipia bima hiyo, ingawaje bado haijawa rasmi, na kwamba kufikia hiyo tarehe 1 basi kila mtalii atakayekuja Zanzibar, haijalishi katoka Kenya wapi, atalazimika kulipia hiyo bima ya safari kwa ajili ya usalama wake yeye na usalama wa watu wengine.